Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma au Fayvanny. Fayvanny bana ameweza kushow love. Ameweza kushow love kwa Rayvanny. Ndio maana watu wanasema kwamba watu inaweza kawa hata hawajaachana kwa sababu wanaoyafanya sasa hivi huyu mdada ni kama vile anafanya kumkomoa Paula huko aliko ajisikie vibaya. Umeona, kwa sababu sio kawaida yake. Mimi nakuwa nashangaa sana, unajua, nakuwa nashangaa sana. Yaani sasa hivi baada ya kuwa tetesi za kwamba amerudiana, na yeye kweli Fahyma amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha support ya juu sana, anaonyesha support kwa Rayvanny. Rayvanny akatoa EP yake, akawa anasikiliza sana nyimbo zake, anaimba, yupo gym anaimba nyimbo za Rayvanny, vitu kama vile ana support. Yaani kama vile anavyokuwa anafanya Paula. Kama anavyokuwa anafanya Paula, naye pia anakuwa anafanya hivyo hivyo, anasapoti kwa nguvu zote. Lakini sio mbaya kwa sababu Rayvanny ni mzazi mwenzie, alafu Rayvanny huyo huyo ndo anasababisha au ndo anayetoa pesa ya matumizi. Rayvanny huyo huyo ndo anahakikisha wanavaa, wanafanya nini, vitu kama vile, unajua zile. Kwa hiyo ndo maana anamsapoti kwa nguvu zake zote, anasapoti, anatumia muda wake kupromoti kazi za mume wake au za mzazi mwenzie. Niseme mume wake kwa sababu hawajafunga ndoa na wala hawajazaa. Wana mtoto by the way, lakini hawajafunga ndoa na wameachana. Kwa hiyo kumsapoti ni kitu kizuri pia. Sasa tunafahamu siku ya jana tarehe 11 Rayvanny aliweza kuachia, Rayvanny ameshirikishwa by the way ni remix Mama Tetema remix ambayo ameweza kufanya na Maruma, ngoma ambayo inafanya vizuri kiukweli, ngoma moja makini sana, ngoma safi, remix imekaa, remix imesimama. Sasa mwanadada huyu Fahyma ameweza kuchukua hiyo video na kuposti kwenye story yake na akimsapoti baby mama, daddy mama, nani, daddy, baba wa mtoto. Nisika changanya hapa jamani mafaili maana Kiingereza changamoto. Baba wa mtoto akimsapoti baba wa mtoto kwenye hiyo video ambayo imeweza kutoka siku ya jana, na akaja kuandika maneno mazuri na kusema kwamba super proud of you, super proud of you. Hapo akasema kwamba hashtag mama tetema, hashtag mama tetema. Asa kama yuko proud na Rayvanny, anajivunia sana Rayvanny kwa sababu kafanya kazi na mtu ambaye ni mkubwa sana. Maruma ni msanii mkubwa sana, ukiangalia hata followers wake alionao ni wengi, vitu kama vile, ni msanii mkubwa sana kiukweli, raia wa Colombia, vitu kama vile. Kaweza kutoa ngoma na Rayvanny remix, video ni kali, inafanya vizuri sasa hivi. Sasa Fahyma akaweza kupost, na nimepita kwa Paula kwenda kuangalia kama labda naye atakuwa ameposti, hajaposti. Huenda ni kwa sababu kamuona Fahyma kaposti, yeye akabidi achie akafunga, nisiposti mimi. Kwa hiyo Rayvanny sasa hivi anasapotiwa na wapenzi wake vizuri sana. Baada ya Fahyma kuwa ameandika, ameposti wimbo akisema kwamba so proud of you, hashtag mama tetema. Huyu akasema kwamba nyie, kwani nini kinaendelea kati ya Fahyma na Rayvanny? Kwani nini kinaendelea kati ya Fahyma na Rayvanny? Hivi kweli kama ameachwa anaweza kuwa na moyo wa kuendelea kusapoti kazi za mzazi mwenzie? Au bado hawajaachana vizuri? Kwamba kama kweli wameachana, kweli wameachana, kwa nini bado ana ule mzuka na moyo wa kuendelea kusapoti kazi za Rayvanny? Lakini yeye wameachana lakini hawajakosana. Kwa unaweza kawa wameachana tu hivyo, wametengana, kila mtu na maisha yake, lakini bado wanasapotiana kwenye baadhi ya vitu. Kwa hiyo Fahyma ameshaamua kumsapoti Rayvanny kwa moyo wake wote kwa sababu ni mzazi mwenzie, ni baba mtoto wake, wanapendana na anasema kama anampenda na anamheshimu na ataendelea kufanya hivyo. Ndio maana anasapoti kwa nguvu zake zote. Kwa hiyo Paula naye tunasubiri aje aposti. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo kwamba jamani, nini kinachoendelea kati ya Fahyma na Rayvanny? Maana tunaanza kuona mambo yazidi kuwa mengi, mambo yazidi kuwa ya moto zaidi, mambo yazidi kuwa burudani kabisa. Huyo akaja kusema kwamba hiyo ni support baina ya wazazi, au wewe unasemaje? Kwa sababu mmejaa tu unafiki. Unasema kwamba umejibu vyema kabisa. Unasema kwamba kabisa, maana mtoto akipewa matumizi kutoka kwa baba ndo furaha ya mama pia. Unasema kwamba wala hamna, huyu Fahyma ni mshobokaji tu, anapenda kujipendekeza sana. Yaani anataka kutuaminisha kwamba kasharudiana na Rayvanny, kumbe wapi. Unasema kwamba nyie hamjagundua tu Fahyma yani anamlusha roho Paula. Hapo sio kwamba anashindwa kupata mwanaume mwingine. Fahyma siku hizi anapenda kuongelewa kupitia mgongo wa Rayvanny. Anahisi akimwacha Rayvanny atazungumziwa tena na umaarufu utapotea because nyota yake sio kali sana kivile, na hawa kama dada na hawa Kama dada wa taifa alivyosema, hawa wanakulana kimya kimya, na mwanamke huenda akachoka kuwa wa mafichoni. Kwa hiyo anahakikisha anatuaminisha sisi kwamba amesharudiwa na Rayvanny. Alafu pia wanaume hawawezi kuvumilia eti wakae miezi yote hiyo eti anamsubiri mwanafunzi. Anaweza kusema kwamba anaweza kusema mtu pekee aliyemvumilia ni Majizo aliyemsubiri Lulu kutoka gerezani. Hakuweza kurudi kwa ex wake Hamisa Mobetto, lakini huyu Rayvanny ana uhakika karudi kwa, na uhakika karudi kwa Rayvanny, kwa Fahyma. Na Paula anachezewa tu. Paula anatamani azinduke na move on na focus na masomo kwanza. Yaani yule mtoto mdogo sana kupitia haya mambo ya kurushana roho au kuchezewa akili yake. Anatakiwa asome kwanza, Mungu ampatie mwanaume wake na sio Rayvanny. Rayvanny na Fahyma, kwa hiyo akae kwa kutulia kabisa. Mimi namwambia tu ajitoe kwenye hii timu ambazo hazina maana. Huyu anasema kwamba aisee, nimekuelewa sana, ujumbe mzuri na mzito kweli kabisa. Hapa Fahyma anachokifanya ni kumuumiza Paula, anafanya juu chini kumuumiza. Sometimes unajua hadi kupost hizo nyimbo kufanya nini, alafu akamwambia I'm proud of you, vitu kama vile super proud of you. Rayvanny maana yake anajivunia, yani wewe unavyofanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo Paula anakuwa anajisikia vibaya sana, anajisikia vibaya vibaya tena. Unasema kwamba mapenzi yanaendelea kama kawaida, mapenzi yanaendelea kama kawaida. Huko mtoto wenu huyo atakufa kwa pressure za bure. Unasema kwani haujui kama amerudiana? Hawa watu washarudiana, na sio kwamba Fahyma ni king'ang'anizi, karudiwa kwa sababu kama angekuwa ni king'ang'anizi huwezi kumlazimisha mwanaume kama ambaye hakutaki. Kwa hiyo lazima kama hakutaki anakuambia sikutaki na sitaki niwe na wewe. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba hawa watu wamerudiana, full stop. Unasema kwamba huyu tu ndo wale wale ving'ang'anizi. Yaani Fahyma ni king'ang'anizi hadi sio poa. Fahyma ni king'ang'anizi hadi sio poa. Unasema kwamba du, haki ya nani tena, haya mambo ni moto sana. Huyu mtoto mbona ameshashindwa kumove on? Kwani Rayvanny ana kitu gani special kushinda wanaume wengine? Yaani kwamba yeye ndo Unasema kwamba umejitahidi sana kuandika vizuri sana makala yako, nimeelewa. Unasema kwamba kipenzi wewe, kwani huoni jamani au unadanganya? Kwamba kwani wewe huoni Fahyma anachokifanya sasa hivi kwa Rayvanny? Hawa watu wamesharudiana. Sema tu ni kwamba wameshindwa tu kuanikana live. Na huyu hapa Fahyma alikuwa ni side chick, amechoka sasa, anataka kujiweka public watu muweze kujua kwamba bado yuko na Rayvanny na wana kwich kwich. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Dropisha comment yako hapo, sisi tutakutana, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.